Nataka nianze na hili. Rais Samia katika utawala wake ameamua kutumia kesi za uongo kama silaha dhidi ya upinzani yanapokuja mambo makubwa ya kitaifa. Mwaka 2021 Chadema tulipoanza mapambano ya katiba mpya kupitia makongamano ya katiba, wakati huo mwenyekiti akiwa Freeman Mbowe, alipofika Mwanza kwenye kongamano la katiba, Rais Samia akatumia kesi ya uongo ya ugaidi kukwamisha mapambano ya katiba mpya, akambambika Mbowe kesi ya ugaidi. Rais Samia huyo huyo alipoona Chadema tumezindua no reforms no election, na mwenyekiti Lissu akiongoza mapambano ya no reforms no election, Rais Samia akatumia mbinu hiyo hiyo haramu dhalimu, akambambika mwenyekiti Lissu kesi ya uongo, kesi ya uhaini. Sasa jambo la muhimu, wakati ule Rais Samia alipobambika kesi ya ugaidi kwa mwenyekiti wa wakati huo Mbowe kukwamisha mapambano ya katiba mpya, Chadema tulielekeza nguvu kwenye kesi ya Mbowe peke yake. Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi. Safari hii amembambika kesi ya uhaini mwenyekiti Lissu. Tumekaa naye tukiongozwa na makamu Heche, na yeye mwenyewe mwenyekiti Lissu akiwa mikononi mwa vyombo vya dola akasema, nyinyi songeni mbele kwenye mapambano mpaka kieleweke. Namwambia Rais Samia, na niwaulize wananchi wa Morogoro, wangapi mnasema Lissu sio haini, Lissu sio haini, Lissu sio haini? Wote, si ndio? Wale mnaosema Samia aelekeze DPP afute hayo mashtaka ya uongo dhidi ya Lissu, vidole viwili juu, vidole viwili juu, vidole viwili juu. Lakini tunamwambia Rais Samia, kadiri anavyoendelea kumshikia Lissu ndio kadiri viongozi wengine wa Chadema tunavyoendelea kuchanja mbuga na no reforms no election mpaka kieleweke. La pili, ndugu zangu wa Morogoro, nashukuru nyinyi mmeonyesha msimamo wa kuunga mkono hoja ya kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, no reforms no election. No reforms, no reforms. Hoja hii ndugu zangu sio matokeo ya maamuzi ya leo peke yake, ni matokeo ya safari ya kutaka mabadiliko ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Mara ya kwanza tulikaa na Rais Samia yeye mwenyewe mwezi Mei mwaka 2022 Ikulu Chamwino hapo Dodoma. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti Heche alikuwepo, mimi nilikuwepo, wakati huo tukiongozwa na mwenyekiti Mbowe. Tukamweleza Rais Samia, tumekaa naye mezani, matatizo yaliyotokea chini ya Rais Magufuli 2019 2020 ya uwizi wa uchaguzi, hujuma za uchaguzi. Rais Samia anakiri kwamba kweli kulikuwa na matatizo. Tukamwambia tulikuwa na hoja 11, lakini tukamwambia hoja mbili zinazohusiana na jambo hili. Moja, tukamwambia tiba ya matatizo ya nchi yetu sio ya uchaguzi tu, ya uongozi, ya maendeleo ya nchi, ya mustakabali wa taifa ni Tanzania kuendeleza na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Na tukamkumbusha Rais Samia, tunazungumza naye, wewe mwenyewe, yeye Rais Samia alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba, tulikuwa naye kwenye bunge la katiba, akatueleza tutoe mawazo yetu Tunakamilishaje mchakato wa katiba mpya? Tukamweleza hoja kwa hoja, ratiba iweje, vyombo viweje, kukamilisha mchakato wa katiba kwa kuanzia na rasimu ya Warioba. Rais anasikiliza. Baada ya hapo tukamweleza kwamba inawezekana kabisa serikali yako na CCM mkachelewesha mchakato wa katiba mpya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2024. Tukamwambia kunahitajika vile vile kufanyika sambamba na mchakato huo kama mwanzo marekebisho ya katiba katika maeneo yanayohusu uchaguzi. Rais akasema tuunde timu mbili za kujadiliana, watu watano wa serikali na CCM, watu watano wa upande wa Chadema, tuzungumze kuhusu marekebisho hayo. Ikaundwa timu ya watu watano, mimi na Mheshimiwa Heche tulikuwa sehemu ya timu ya upande wa Chadema. Tukazungumza mwaka mzima, tunawaambia rekebisheni, futeni ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza inayompa rais mamlaka ya kuteua mwenyekiti na mkurugenzi wa tume, ondoa hiyo. Tukawaambia futa kwenye katiba ibara ya 74(10) ambayo inalazimisha tume ikifika Morogoro lazima itumie watumishi wa umma kama wakurugenzi, wakuu wa idara, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa kusimamia uchaguzi kwa sababu ya katiba ibara ya 74(10). Tukawaambia rekebisha katiba ibara 41 ibara ndogo ya 7 inayosema matokeo ya rais hayawezi kuhojiwa hata mahakamani. Tukawaambia futa kwenye katiba ibara ya 74 ibara ndogo ya 10, 12 inayosema kwamba tume ikiamua hata ikiengua mgombea upinzani au ikizuia mpinzani kufanya kampeni huwezi kwenda popote hata mahakamani. Tukawaambia vifungu kwa vifungu. Baada ya mwaka mzima wa mazungumzo, tukagundua ilipofika Mei 2023 kwamba kila hoja tunayoisema wao wanasema hoja hilo ni nzuri, lakini subirini mpaka tumalize uchaguzi wa mwaka 2025. Tukawaambia majibu yenu yanaashiria mnataka kuiba uchaguzi 2024, mnataka kuiba uchaguzi 2025, hatukubaliani na nyinyi. Tukajiondoa kwenye mazungumzo. Sasa tumerudi kwenu wananchi. Sisi tunawaambia bila mabadiliko hakuna uchaguzi. No reforms, no election. Wangapi mnaunga mkono hilo? Wote vidole viwili juu. Sasa sio tu waone vidole vyetu, wasikie na sauti zetu. Tukisema no reforms, tunasema no election. No reforms! No reforms! No reforms! No reforms! Sasa hivi wamekuja na hoja mpya. Tukiwaambia reform, wanasema sasa ni mwezi Juni, uchaguzi umekaribia Oktoba, muda hautoshi kufanya mabadiliko. Sisi tunasema kama Samia na CCM na serikali mnasema muda hautoshi, sisi tuko tayari uchaguzi usogezwe mbele mpaka kwanza mabadiliko yafanyike. Tukisema hayo wanasema ni hoja yenu viongozi wa Chadema, wananchi wanataka kupiga kura mwaka huu. Sasa Morogoro mnasemaje? Hamtaki, si ndio? Hamtaki, si ndio? Wale ambao mnasema mko tayari uchaguzi uahirishwe, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, na wasikie na sauti, semeni tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Asanteni sana Morogoro. Sasa ndugu zangu, sawa sawa, ukitaka kujua ushirika wa CCM na hiyo inayoitwa tume ya uchaguzi, angalia kwanza tume yenyewe. Leo wanakuja kwa wananchi wakisema sasa wameunda sheria mpya ya tume huru, lakini kwenye hiyo sheria wanaoita tume huru wamesema tume iliyokuwepo itaendelea, ila itabadilishwa jina, itaitwa tume huru. Ndio maana mwenyekiti wa tume Jaji Mwambegele ni yule yule alikuwepo kwenye wizi wa chaguzi ndogo. Ramadhani Mapuri aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM eti ni mjumbe wa tume inayoitwa tume huru.
Wa Tume ya Uchaguzi, fomu za CCM, kura za maoni za CCM zitakuwa lini? Kwenye ratiba hiyo ya CCM, kura za maoni za CCM zitakuwa lini? Kwenye ratiba hiyo ya CCM imetangaza kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatoa fomu za wagombea udiwani, ubunge na urais tarehe 22 mpaka tarehe 25 mwezi Agosti. Mpaka tunapozungumza na nyinyi, tume yenyewe haijatangaza ratiba ya uchaguzi. Kitendo cha CCM kutangaza kwa niaba ya tume kwamba tume itatoa fomu tarehe 22, kwamba tume itatoa fomu tarehe 22 mpaka 25. Tume inakaa vikao vya siri na CCM na kupanga mchakato, inakaa vikao vya siri na CCM na kupanga mchakato mzima wa uchaguzi. Tume kama hiyo haiwezi kuaminika. Tume kama hiyo tusikubali isimamie uchaguzi. Tushirikiane kwa pamoja kuzuia uchaguzi usifanyike kama hawatafanya reforms. Wangapi mko tayari kwa hilo? Vidole viwili juu, vidole viwili juu. Asanteni sana. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa John Wegesa Heche aweze kuzungumza na nyinyi.